Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulina alkarim Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma kipenzi wetu, mwalimu wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu Muislam, hikma yetu ya leo tutaangalia kunako moja kati ya usia wa Luqman al-Hakim pale ambapo alipokuwa akimuhusia kijana wake kwa kusema, ya bunayya idha iftakhara an-nasu bihusni kalamihim faftakhir anta bihusni samtik, kwamba ewe kijana wangu, watakapojifakharisha watu siku zote kwa husni kalamihim, kwa ule uzuri wa maneno yao, bas faftakhir anta bihusni samtik, jifakharishe wewe kwa kukaa kimya, kwa sababu sio kila kitu inatakiwa au inapendeza kwa mtu kujifakharisha, kwa sababu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama anatuambia katika moja ya maneno yake, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan au liyasmut, kwamba yule ambaye anayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kuiamini siku ya mwisho, basi mtu huyu aongee maneno yaliyokuwa ni ya kheri au akae kimya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.